Yaani kama ndani yako tayari umepokea uponyaji, nje uponyaji utakuwa manifested. Maana yake ni nini? Hatuenendi kwa mwili, tunaenenda kwa roho. Mwili unatakiwa uitikie vitu vya rohoni. Okay, turudi pale. Shetani anaweka vizuizi kwa kukamata nia za watu, anajaza vitu visivyofaa kwenye utu wa ndani wa watu. Sasa ninamwelewa Daudi kwa nini alisema kwenye Zaburi ya 119, moyoni mwako nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Unapojaza neno la Bwana kwenye moyo wako, unakuwa umemfungia shetani nje wa yeye kuweza kuingia na kuanza kujaza maneno yake. Rabo shakataya. Mungu analo neno, shetani ana maneno. Kwa hiyo nikilijaza neno la Kristo kwa wingi ndani yangu, hakuna namna shetani anavyoweza kuja na kuniwekea kizuizi. Namna ya kuanza kutoka kwenye njia iliyozibwa kulingana na mitazamo au mawazo ni kulijaza neno la Kristo katika moyo wako kwa wingi. Read your Bible daily. Isipite siku hujasoma neno, isipite siku hujaomba.